Muda wenu na kuja hapa Seafood Lovers kuweza kusherehekea kwa pamoja sherehe za Mwarabu mwenzetu kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Tumpigie makofi Berkane. Jambo ambalo hatuwezi kulificha na ni ngumu kufichika ni raha tulizokuwa nazo sisi wakati huu. Halifichiki na hatuwezi kuficha, tuna raha kweli na tumeenjoy mno. Kama tungepimwa uzito sasa hivi sisi Friends of Berkane ambao makao makuu yetu ni pale Twiga na Jangwani, kila mmoja wetu saizi kilo 5 mpaka 10 zimeshaongezeka kwa raha tulizopata siku ya jana. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa nianzie pale ambako wao waliishia. Mara ya mwisho nawasikia wakizungumza, manake hawajazungumza muda mrefu. Mara ya mwisho walikuwa wanasemezana kwamba ni vipi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said hajawapongeza kwa kufika fainali. Tukawaambia waache haraka, injinia kama mlezi wa vilabu vyote atampongeza bingwa. Na leo niko hapa kuleta salamu za rais wetu Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, anawapongeza sana RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika. Naomba nirudie hapo. Mwenyekiti, maanake walikuwa wanataka kusikia salamu za injinia, naomba niwape hapa. Mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Ali Said anawapongeza sana klabu ya RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Yeye kama mwenyekiti ameenjoy na anawapongeza. Kwa hiyo kama kuna timu inataka salamu za hongera za injinia, chukueni kombe. Hizo ni salamu za mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika. Na wiki ijayo kuna fainali nyingine ya Champions League, wanacheza Pyramid na Mamelodi Sundowns. Bingwa atapongezwa tena. Kwa leo zimeanza salamu za pongezi kwa Berkane, zinafuatia za Champions League. Jambo la pili, nimeona mashabiki wengi wa Yanga hapa tukitangaza kwamba tumemsamehe yule refari, lakini niwaambie ukweli kabisa ndugu zanguni, mimi leo nimeirudia mechi yetu ya Yanga na Mamelodi vizuri kabisa, leo nimeirudia. Niwaambie ukweli, lile la Azizi alikuwa goli. Nimerudia leo kwa akili zangu timamu bila presha yoyote. Nimeirudia mechi ya Yanga na Mamelodi kule South Africa, nimejiridhisha kwa 100% aliyopiga mpira ule Stephane Aziz Ki, lile halikuwa goli, ule mpira haukuvuka. Kwa maana hiyo yule refa alikuwa sahihi na yuko sahihi mpaka leo, hana baya. Nimeona wavimba macho wametaka kumkunja. Nimeona wamevamia chumba cha mwamuzi wanataka kurusha ngumi. Tuwaambie watafute sababu nyingine, ila wasitutagi kwamba wao sisi Tanzania tunaonewaga. Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na refa yule. Maana naona maneno yashaanza, huyu refa hatuoneaga wa Tanzania, ni uongo.
Sisi hatujaonewa.
Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na tumejiridhisha ule mpira haukuvuka. Goli lazima liguse nyavu, litikise nyavu. Goli lazima itikise nyavu. Azizi angepeleka kule. Kwa hiyo tumejiridhisha kama wanayanga, na tunatumia fursa hii kumuomba yule mwamuzi atusamee sisi kama tuliwahi kumuongelea maneno yoyote mabaya. Yule ni mwamuzi wa viwango vya juu kweli kweli. Refa oye! Atusamee. Siku hiyo tulikuwa tuna hasira, tulikuwa tuna presha ya matokeo, tulikuwa tuko mbali na nyumbani, Tuliyozungumza mengine hayo hatusamehe, lakini kiukweli Watanzania hatujawahi kuonewa na yule refa, lile halikuwa goli. Kwa hiyo asitutagi mtu kwenye mazungumzo yake kwamba sisi na Yanga tumeonewa, ni uongo. Sisi Yanga hatuna shida na mwamuzi yoyote yule aliyechezesha michuano ya Afrika. Hilo ni jambo la pili ambalo nikasema ni vizuri niliweke wazi hapa Watanzania wapate kufahamu. Jambo la tatu, jana tumeshuhudia uhuni mkubwa ukifanywa na baadhi ya wahuni pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hawa baadhi ya wahuni walirekodiwa wakiwafanyia vurugu, wakiwavua jezi zenye thamani zaidi duniani, jezi za klabu ya Yanga, baadhi ya watu waliokuwa wamezivaa. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawa watu waliovaa jezi za thamani zaidi duniani wakawa wanatolewa nje ya uwanja wasiangalie fainali. Tumie fursa hii kwanza kuwaambia vitendo hivi sisi kama viongozi wa klabu ya Yanga vimetusikitisha sana na tunavilaani, kwa sababu sisi tunaamini kwenye uungwana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tunaziomba mamlaka zote ambazo zinahusika, sababu video zipo, watu hawa waliofanya ule uhuni wachukuliwe hatua kali na iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini neno langu kwa mashabiki wa Yanga ambao jana wamekumbana na kadhia hiyo, kwanza tuwape pole. Tunafahamu mlisafiri wengine kutoka mbali, kakata viingilio. Hiyo ni mchezo wa fainali, sio mchezo wa mtu, ni mchezo wa kafu. Kila mtu ana haki ya kuangalia ule mchezo. Kwa hiyo tuwape pole, lakini kwa wengine ni waombe, endeleeni na ustaarabu na tamaduni ambayo Yanga tuko nayo. Tusijiingize kwenye makundi ya wahuni wachache ambao sasa hivi wanaanza kupandikiza chuki kwenye ushabiki wetu ambao tuko nao. Tumewasikia wakiongea bila wasiwasi, wakitishia watu maisha. Tumewasikia bila wasiwasi wakitangaza misiba kwa watu, na sio tu watu, na familia. Sisi tulistaajabu sana kuona mtu sijui ana mamlaka, ndio maana tumeshindwa, tumekaa kimya, hatujui mtu ana nguvu gani, hatujui wenzetu wana mamlaka yapi, mpaka unasimama mbele ya hadhira unatangazia watu utawazika Mwanakwerekwe, wengine utawazika Kisutu. Hatujui wenzetu nguvu hiyo wanatoa wapi, lakini waombe wana Yanga, sisi tusiingie kwenye hizo chuki za kipuuzi. Tulinde utamaduni na desturi yetu ya uungwana, kama ambavyo waasisi wa klabu hii, wazee wa klabu hii, wakubwa wetu na sisi na wadogo wetu watakaokuja kuishangilia klabu hii Yanga, kwanza ni ustaarabu. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana hasira kweli kweli, wakipania kulipa kisasi. Nisiwe mnafiki, nimeona watu wakipania kulipa kisasi, lakini kama kiongozi wenu nipo hapa kuwaomba, futeni hayo mawazo, futeni hayo mawazo, tubakini kwenye utamaduni wetu, na itakapokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Feisal Salum, huwezi kuwa na wasiwasi Kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Yes. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija si itakuwaje kuwaje. Shabiki jukwaani anakuhujumu nini wewe? Timu huna, timu huna, unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, na hapo mweke msisitizo hapa, kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Jibril Sila, timu yako ina Feisal Salum, timu yako nyewe mnashangilia nini?
Na Mpanzu pembeni.
Timu yako ni nzuri kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanaenda kuangalia mechi. Uongo kweli? Si mnaenda Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Kwa sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili.
Hapa Yanga vipi angalia.
D mbili.
Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi tatu. Sijawahi kutaka watu wapigane. Sasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja?
Aibu.
Tufanye tu kwamba leo watu wote hao hawapo, miaka 10 baadaye watakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wanayanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Lakini kuwa waungwana, isapotini timu.